Hii haiwezekani. Tiger, hili haliwezekani. Huyu ni binadamu wa kawaida tu. Inashindikana vipi mimi kumuua?
Kiongozi, mimi nilikuwa naona kama kumuua imeshindikana, ni bora uutumie mwili wake bila kumteketeza kama alivyofanya ndugu yako. Au unaonaje?
Hapana. Hapana. Hapana! Suzy. Suzy.
Sharaj. Sharaj.
Uishi maisha marefu Malkia.
Inaonekana uko mbali kimawazo.
Nisamehe kwa hili.
Nifuate, nina mazungumzo na wewe.
Kipara! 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 Mbona unaigiza sasa? Ah, chukua. Chukua. Kipara! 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 Mimi na njaa, unaleta mchezo. Kipara! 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 Kipara!
Nimeitikia wito kiongozi.
Ule mwili nimeshindwa kuutumia. Na kwa nini hukuniambia kama una kinga?
Lakini mimi sijui chochote kuhusu hiyo kinga. Na sijui nani amemwekea.
Sasa basi, ninakupatia masaa mawili. Uwe umejua ni nani ambaye amemwekea hiyo kinga na ni kinga ya aina gani ili niweze kuiharibu. Tumeelewana?
Sawa kiongozi.
Narabuku.
Tiger! Tiger!
Namaste kiongozi wangu. Nimeitikia wito.
Wakati wa kuwatumia wale wa wanadamu umefika. Jioni ya leo lazima tufanye ibada. Hii vita imeshaanza kuwa ngumu, lazima niwe na plani B. Tumeelewana?
Sawa kiongozi wangu mwenye roho nzuri mayani.
Narabuku.
Una uhakika uliona kumbukumbu za Sandra?
Ndiyo, ninathibitisha. Siwezi kukosea kwenye hili.
Basi hizo kumbukumbu zimefutwa. Kuna kitu kinaendelea ambacho mimi na wewe hatukijui. Lakini kwa sasa inabidi tumuokoe Sandra kwanza.
Unamaanisha kuna msaliti kati yetu?
Sina uhakika, lakini hili zoezi la kumuokoa Sandra inabidi iwe siri yangu na yako. Mtu mwingine yeyote asifahamu.
Sawa Malkia.
Jiandae.
Sasa kila kitu kimekwisha. Hapa maisha mengine yaendelee. Maana kile kisasi kilichokuwa kinaniumiza kichwa kwa sasa hakipo tena.
Kweli, hata mimi itanibidi nijiandae kwa ajili ya kurudi nyumbani.
Kwa nini usibaki huku? Tafuta kazi ya kufanya huku Dar. Kama ni sehemu ya kuishi utaishi hata hapa kwangu.
Ni wazo zuri sana, lakini nyumbani kwanza, si unajua nimemmisi maa.
Kaa hata ndani ya siku mbili tatu, kama nyumbani utaenda tu.
Nitafikiria hilo.
Leo jioni tutafanya ibada kwa ajili ya kuwapa kinga, ili majini hao waliobaki wasiweze kuwazuru.
Sawa.
Inatakiwa muwe wasafi.
Shebiusi amefanikiwa kuutumia mwili wa yule binadamu?
Hapana, ameshindwa kuutumia kwa sababu Suzi ana kinga moyoni mwake.
Hii inawezekanaje?
Shebiusi amenituma nijue ni kinga gani ili ajue jinsi ya kuiharibu.
Sharaji ndio mtu aliyokuwa naye karibu. Huenda anajua kinachoendelea. Nitaenda kumuuliza.
Sawa.
Kipara! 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 Kipara!
Sandra, kwa nini upo hapa? Na jana Juma ameniambia alikuona.
Kipara, naomba unisikilize kwa makini.
Sawa. Sawa sawa.
Mpaka sasa hivi sijaona chochote ulichokifanya ili kuchukua nafasi ya Malkia.
Mama, ujue sio rahisi kwa sababu toka ufalme ulipovamiwa, Shabiusi pamoja na Mgaya, kila kitu kimebadilika. Hata ulinzi pia umekuwa mkali.
Sandra hayupo. Ulishinda nini kuchukua kiti cha ufalme?
Kama tukichukua kiti cha ufalme bila kuhakikisha kuwa Sandra amekufa, anaweza kurudi na kulipiza kisasi. Mimi na wewe tunajua ni jinsi gani Sandra alivyo hatari.
Hakikisha unamtumia vizuri Shabius ili amuue Sandra. Mimi naenda kuchukua kitabu cha siri.
Watu wote wanajua ulikufa kipindi cha ufalme ulipovamiwa. Kama ukionekana sura yako huko, wanaweza kujua kwamba ulishirikiana na maadui kuuteketeza ufalme huo.
Usijali, nitakuwa makini. Lazima nikipate kitabu cha siri ili kuongeza nguvu zangu. Pia nahitaji nguvu za Shabius.
Sawa mama, tayari najua jinsi ya kumuua. Hivyo basi, kama akimuua Sandra, sisi tutachukua nguvu zake. Vipi Sharaji, una taarifa zozote za Suzi?
Hapana. Vipi, kuna tatizo?
Hapana, nilitaka kujua tu, kwa sababu Suzi yuko duniani na Shabiusi anamtafuta. Sidhani kama anaweza kujisaidia aliyakuwa sisi tupo huku.
Nahisi yeye bado ipo salama kwa sababu
Ana nini?
namaanisha yeye ni jasiri, hivyo labda yupo salama.
Au kuna kinga yoyote umempatia? Maana sijakuzoea, kwa sababu namjali sana yule binadamu.
Sharaji, kama upo tayari tunaweza kuondoka.
Mnaenda wapi?
Mtukufu ametutuma kwenye himaya ya Mbati.
Mbona hukumwambia kwamba Malkia mdogo tunakuja duniani?
Nimekwambia hakuna anayetakiwa kujua kuhusu hii safari. Maisha ya Sandra hapo hatarini kwa sababu bado hatujajua msaliti ni nani.
Lakini hawezi kuwa Malkia mdogo ni msaliti.
Yeye ni mtoto wa mama wa pili. Hivyo basi, mtu pekee ninayemwamini ni wewe pamoja na Sandra. Vipi? Alikuwa anakuuliza nini?
Alitaka kujua kwamba kama Suzi ana kinga.
Vizuri. Kuwa makini na Malkia mdogo. Kuna kitu hakiko sawa.
Mganga, tunafanya ibada ya nini?
Hii ibada ni kwa ajili ya kuwakinga na majini wabaya wasiweze kuwazuru.
Sawa, tupo tayari.
Nena malelele na lolile nena malelile na lolile nena malelile na lolile bene la la kalemi la la mali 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 ren la le mali le ma le mali le ma le mali jilma jilma lea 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 nele mali le mali.
Chao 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 chao.
Namaste kiongozi wangu, na imani leo utaenjoy.
Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, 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 Ola Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Ola Shiva, Shiva, Lama Shiva, Shiva, Shiva.